Hamjambo, my safeguarding families around the world. I'm Jeff kutoka Safeguarding Watoto, na siku ya leo nataka tu kuja ku weigh in kuhusu hii issue ya Martin wa Janet and Ruth wa Mum. Of course, I believe kila mtu sasa for now ameweza kuelewa kwamba wamekuwa wakitrend kwa mitandao kuhusu their marriage that broke down a few years ago. And Ruth wa Mum of late ameweza kuwa katika interview ambayo ameweza kufanya na presenter Wambui wa Mwangi, and she poured her heart out about what happened to her marriage and situation ile ambayo ako naye, ambapo anasema ameweza kunyimwa opportunity ya kuweza kuona watoto wake wawili ambaye bado saizi wako na Martin wa Janet. So sisi kama Safeguarding Watoto, kazi yetu inakuaga kuhakikisha tumeelimisha families, individuals, corporates, kuhakikisha kwamba watoto wameangaliwa vizuri, their rights are protected, njia zao za vile watalelewa zinaheshimiwa, both parents are involved in their life where possible, unless kuwe kuna issues ambazo kuna issues like abuse ambazo then huyo mtoto lazima aondolewe in the lives of those children. But if there's no abuse that has been seen or presented or noticed, then it is important kama ni wazazi ama ni the two individuals wale ambao wameweza kuwa ni wazazi wa hao watoto wameweza kukosana, it is not right. Our role ni kukuja kuleta an amicable solution where ambapo the two sides can come together and agree to co-parent. So we teach on co-parenting, we teach on the principles of why children should be brought up by two parents because it is the right thing to do. And of course, where sometimes court issues have to be observed, then we are there to support either of the families or both families and to present issues pertaining ni nini ambayo inasababisha ikuwe ni vizuri for both parents to be able to see or to have time with the children. So, but katika hii issue, going back to Martin wa Janet and Ruth wa Mum, it's a sad thing because these are two people that are watu ambaye wanampenda Mungu, ni watu ambaye wa kanisa. We know Martin wa Janet is a man that is a man of God, mtu ambaye ni a celebrity, he's a presenter, I think in Kameme TV, a big station. We know him as a man that is out there kwa mtandao pia kusaidia watu kufanya nini. But of course, hii story ya vile he happened to have a wife by the name Ruth wa Mum and wakapata watoto na vile Ruth wa Mum ametoa. By the way, just so you know that there are three sides of every or any given story. There is Ruth wa Mum's side of the story, there is Martin wa Janet side of the story, and there is the truth. The truth is what keeps children safe. Wacha nirudie tena, nimesema kuna side ya story ya Ruth wa Mum ambayo tumeweza kuiona kwa Wambui wa Mwangi Channel TV. I think Martin wa Janet hajaweza kutoa story yake outside there, although it's known here and there. Kuna side yake ya Martin wa Janet, vile what happened and what contributed to the breakdown of their relationship or marriage, if I may say that. And there is the truth. And it is that truth that actually keeps children safe. Hiyo truth ndio wanga ina protect watoto, because hiyo truth inakujaga kuleta ya kwamba mimi niko na mtoto, mimi ni baba wa watoto, mimi ni mama ya watoto, na lazima niwaangalie, niwalinde, niwatunze, waende shule, wasome, wakuwe na play, wakuwe waweze kuspend time na mami, waweze kuspend time na baba. So hata kama mimi na bibi yangu, former ex wife ama former ex husband, we are not together, I still respect that yeye ni mama ya watoto wangu na yeye ni baba ya watoto wangu. I respect that and that's a fact ambaye mtu hawezi kuondoa. So that is the truth that comes from the third side of the story, truth. Na hiyo truth inakujaga kuset watoto free because inawapatiaga liberty ya kuwa na baba na ya kuwa na mami. So Safeguarding Watoto, kazi yetu ni kuambia watu, tafadhalini Martin wa Janet, I'm speaking to you right now. Tafadhalini Ruth wa Mum, I'm speaking to you right now. Mimi wacha nitoe Binti Waithera, she's not in this picture that I'm talking right now.
Nasema Martin wa Janet yeye ndio baba ya hawa watoto na Ruth wa Mum yeye ndiye mama ya hawa watoto. We are talking of the two children, wale ambao wako na Martin wa Janet saizi na binti. So hao watoto ni wenyu nyinyi wawili, mliwaleta wakati mlikuwa mnapendana na hakuna mtu angewaambia kitu when you started that family. It is important hata kama saizi mmekosana na muongeleshani na kila mtu ako kwa mtandao, mtu anasema hivi na hivi na hivi, mkumbuke ya kwamba hao watoto walikuja wakati nyinyi mlikuwa mnapendana na ni baraka kutoka kwa Mungu. Children will never be a curse. Hakuna siku watoto watakuja kuwa eti nyinyi ni shida ama nyinyi ni na mbona niliwapata. Watoto wanakuwaga baraka. Mungu ninapatiananga watoto. Kuna watu wanaomba wapate watoto saizi wana spend thousands and millions of pounds kwa IVF. Nyinyi mlipata tu watoto design hiyo. Yeah? So tafadhali usikuja ukosee Mungu wakati umeanza kudhulumu mtoto. When God gave you those children just like that. Na kuna watu wengine wanalia usiku na mchana, hawatokangi kwa mlima, hawatokangi kwa forest, wanaomba kila siku wapate mtoto, hawapati, na nyinyi mlipata. So tafadhalini, Martin, Ruth, I'm speaking to you right now, hao watoto muwatunze na muwalinde, ni baraka kwa Mungu. Wachani niwaongeleshe na lugha ya mama ili maybe mnaweza kuunderstand hii. So wala mtu am understand Kikuyu, let au nita translate. Martin wa Janet na Ruth wa Mum, ciana icio nĩ kĩrathimo mũhetwo nĩ Ngai, na mũngĩcihĩtĩria mũkorwo mũtiracihoera, mũtiracirora, mũtiracithambia, mũtiracitwara cukuru, mũtirareka cigĩe na mathaa na mami na baba, mũtirareka cikorwo na play ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ tũrakenera na mami, na ciana iria ingĩ nĩ irathaka na nĩ iragĩa na kahinda na mamu wao na baba wao. Nĩ mũrahĩtia, na to ciana mũrahĩtĩria, na mũtirahĩtĩria each other, mũrahĩtĩria Ngai, tondũ Ngai nĩwe wamũheire ciana. Tũtiarĩ ho mũkĩendana na mũgĩka maũndũ macio mothe mwekire kuma 16 years old nĩgetha nginya mũheo ciana ici. Mũtingĩcoka mũtuĩke Ngai nĩ amũhe ciana, mũcoke mũtuĩke nĩ mũgũcinyarira. Ithuĩ ta Safeguarding Watoto tũramwĩra atĩrĩrĩ, please eheriai differences ya inyuĩ, tondũ inyuĩ mũtirĩ rũrĩra, no ciana ciĩna thakame yanyu. So tafadhali Martin na Ruth, naomba tafadhali mwĩcokanĩrĩrie na mũmenye na mwĩkĩre best interest ya ciana mbere. Martin, harũrũka kĩrĩma-inĩ, wĩkĩre interest ya ciana mbere. Ruth wa Mum, harũrũka kuma kĩrĩma-inĩ, ũige interest ya ciana mbere. Tafadhali tunawaomba nĩgetha ciana cikorwo ciĩna play na mami na daddy, tondũ ciana icio ciĩna baba wao ndagĩka ĩno Martin wĩho na Ruth wĩho. Kũrĩ ciana itarĩ na aciari thaa ici Ukraine, kũrĩ na ciana mamu wao na baba wao nĩ makuĩte. Kũndũ kũrĩa kwanakorwo na haro kana ona kũu mũciĩ Kenya, ona naku maũndũ nĩ maumaga na mĩtino ĩkaumĩra, mwana agakorwo ndarĩ na nyina, mwana agakorwo ndarĩ na ithe, mwana agakorwo ndarĩ na nyina na ithe, nĩ orphans. You know, we are there. Rĩu koguo rĩ, inyuĩ mwĩho mahinda maya, hei opportunity ciana icio gũkorwo atĩ no cigĩe na mahinda macio marĩ merĩ, na mweherie differences cianyu. No ngorwo kwĩna ruo rũroka thĩinĩ, mũrweherie, na mũndũ atige kwĩyenda, mũige ciana mbere. Kwa Waswahili wetu tulikuwa tunaongelesha, nilikuwa naongelesha na lugha ya mama ili maybe inaweza kuunderstand, naweza kusink deep. Lakini vile nasema, nimeambia Martin wa Janet na Ruth wa Mum, kwa sababu wao ndio mama na baba ya hawa watoto wawili, wahakikishe ya kwamba watatoa differences zao nje, wahakikishe ya kwamba hawataacha kama ni zile relationship wako nazo saa hizi zianze kuwa affect. Hawataacha ego ikuje ndani yao. Hawatakuwa wakifikiria kwamba mimi nitahakikisha kwamba huyu mama hataona hawa watoto, nitahakikisha kwamba huyu baba hataona watoto, sitafanyia hawa watoto mambo fulani, sitacheza na wao, sitawapikia, sitawaosha. No, hizo differences zote wacha. Kama kuna machungu mtu ambaye alikufanyia wewe, alifanyia Janet, Martin wa Janet, ama alifanyia Ruth wa Mum, uondoa hayo machungu, weka watoto wako mbele. Hivyo ndivyo nimekuwa nikiwaambia kwa lugha ya mama. So Martin wa Janet na Ruth wa Mum, I believe you as parents, you are able to do that. Na mtaondoa anything that is coming between the two of you kufanya kwamba watoto wasipate hiyo nafasi ya kukua wakiwa na baba na mama. It is important. Katika thumbnail yetu tumesema right za watoto ziheshimiwe. Right za watoto ni ya kwamba kama mama yao ako live na ako na capacity. Capacity ni akili. Kwa Kikuyu ni umenyo. Capacity ni kuwa na fahamu, unaweza kufanya mambo, wewe ni timamu. So lazima opportunity ya hao watoto ikuwe na wao. Wewe Martin na Janet, of course we know you have capacity, you uko na kila kitu. So It is important muondoe your differences, mlete watoto mbele. Alright, so that is what is key. Let's come to the third aspect of hii saga ama the wrangle that we tuna hiyo hao watoto wanajipata. Hao watoto saa hizi wako na Martin wa Janet na the current lady that is Martin wa Janet's life anaitwa Binti Wamaitha. I think tumeona kwa mtandao maneno ambayo yamekuwa kirushiano between Ruth wa Mum na Waithera, Binti Waithera, a lot of things that are not necessary, vitu ambazo watoto hawafai kuziona ama kuzijua. Guys, ningependa tu mjue ya kwamba unfortunately internet does not forget. Hawa watoto, kuna watoto ambaye they are of wako age ambayo wanaweza kusoma vitu kwa news, kwa mtandao, kwa internet. So let's protect these children. Nafikiri tumeweza kuongea sana kuhusu the need for children to be protected katika mtandao na katika internet na katika history, because hizi mambo zikishaingia kwa mtandao, unfortunately huwezi kuzitoa. And kama mngependa kujua naongea ukweli, tulikuwa juzi, it's only 2 days ago, kuna a brother by name Stephen Kasolo aliweka mtoto wake kwa Facebook, mwambie atamnyonga na nini na nini, akaweka kwa channel ya mtoto, mtu mwingine akadownload akaweka kwa Facebook yake. It became a big story. Saa hizi alikuwa anaomba kama zinaweza kutoka, but she can't because ule mtu aliweka hapo hataki kutoa. Pia hata yeye anataka channel yake ionekane, so they cannot remove, na Facebook haiwezi kwenda ilazimishe huyo mtu kutoa. So vitu zikishaingia kwa mtandao, unfortunately hauwezi kuzitoa. So be mindful of what is happening. So vile mnaongeleshana between Ruth wa Mum na Binti, be very careful about protecting the children. It is very important muhakikishe ya kwamba watoto wako protected. Hakuna kitu ambaye watoto wanaweza kuja kuona huko baadaye when they are 15 years, when they are 20 years, ikuje ifanye waanze kuwa na trauma. Alright? Yes, saa hizi kuna mvutano, wewe mimi ndio niko na Martin wa Janet saa hizi, oh mimi ndio ex wa Janet, Martin wa Janet, hiyo haifai kuwa ilete shida kwa watoto. Alright guys? So the next thing is, of course, right now Martin wa Janet is with Binti Waithera, apparently who used to be a friend of Ruth wa Mum. Ruth wa Mum kulingana na vile anaongea kwa mtandao, kwa sema alimrudi nyuma, alikuwa friend yake alafu akakuja akamtendea. But anyway, besides all that, saizi kuna watoto ambaye wako hapo wawili na wanalelewa, of course wako na saizi kwa nyumba na Binti Waithera na Martin wa Janet. My prayer is that the children are not going to be subjected to anything that is challenging. Manake saa zingine relationships do go sour. Tunaanza kuona wewe mama yenyu ameniongelesha vibaya kwa mtandao, amesema hivi kwa mtandao, so this is what I'm going to do. So I pray that Binti Waithera, you are an honorable lady, utasaidia Martin wa Janet kuangalia watoto. But all in all, hao watoto usikuje katikati yao because wako na mama na wako na baba. I think it's critical. Sisi kama Safeguarding Watoto tungesema ni important Martin wa Janet na Ruth wa Mum wakae chini wawili wasort mambo ya watoto without Binti Waithera kuingililia. Yes, I know it's not easily said than done because saizi wewe ndio uko katika hiyo nyumba na watoto wako huko na maybe wewe ndio unawapikia, maybe ndio unafanya nini, so you are still in there, but the ultimate responsibility ya hawa watoto ni between Martin wa Janet and Ruth wa Mum. Alright? So wewe ningeomba tu ukuje hapa usupport Martin wa Janet, manake ndio mko na yeye saa hizi. Hata kama hutaki kusupport Ruth wa Mum, but support Martin wa Janet kufanya a few things like making sure that the children are fine, making sure that the children are not suffering, making sure that the children are looked after very well, so that hata mama yao akiwaona anaona surely anaona hey, okay, hata kama huyu alikuja kuniharibia nyumba, ikifika ni wakati ni pahali pa watoto, she's actually doing something that's beautiful. So that's my prayer. What we pray for is that watoto wakuwe protected in any way. So Martin, wewe ndio baba ya watoto na saizi uko na Binti Waithera ndio yako kwa nyumba. Hakikisha watoto wako they are not suffering. Don't put Binti Waithera before your children. You know before God that that is not right. Na kwa sababu mama yao ako hapo na kulingana vile anasema kwa mtandao umemkataza kuwaona, I don't know that, so I can't judge you for that, and I don't know what your story is. And like I said, there is three sides of any given story. So sijui kama yeye ndiye anakataa kuona watoto ama ni nini. Of course, Alisema hapo, ulisema eti alitoka akaenda akaacha watoto. So I don't know. But what I'm saying, wewe kwa sababu ndio baba ya watoto, hakikisha ya kwamba kama Binti Waithera ndio nawaangalia saa hizi, ya kwamba they are okay. They are protected, they are taken care of, and they are not suffering. And they are not suffering because of what is happening katika mitandao. Tafadhali. I know you are an honorable man and you can do that. But beside that, kulingana na vile Ruth wa Mum anasema, amesema ashaendaga kotini Kiambu, ameshaenda kwa FIDA and nothing has happened. Mimi ningeuliza, it is in the best interest of the children's growth and development kuwa na love ya mama na baba, unless one of you akuwe akona, kuna shida kama vile nilisema hapo mbeleni, kuna incapacity, kuna issues za abuse na nini. Like, but if there's not any of that, it is paramount that the children have that. Hata wewe najua unajua that. So let's make these things happen. Wacha tuweke watoto mbele. Hizi stori zingine zote zitajisort. What is important is that. So wacha niongeleshe any other Kenyans that in such a saga. Tafadhali, kama uko katika situation ambayo inakusumbua ama inakusumbua katika a relationship, kuna issue za watoto, kuna issue za baba, baby mama, daddy, baby daddy, whatever the name we call. Tafadhali wekeni watoto kwanza. Put children first. Because lazima watoto walindwe na walelewe na njia ambazo ni mzuri. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo ni kwa sababu those children are the leaders of tomorrow. Wao hao watoto wa Martin wa Janet na Ruth wa Mum ndio Martin wa Janet na Ruth wa Mum wa the next 20 30 years. Ndio safeguarding officers, ndio polisi, ndio president, ndio doctors, ndio pilots. Tusipowalinda na kuwatunza leo, waanze kichwa yao ianze kufikiria vibaya, waanze kuwa bullied, waanze kujiona wao ni bure, then we are having a rotten society that is coming in the next 20 30 years. That is why we have to protect our children, because they are the future, they are the next generation. We must make sure watoto wetu wako protected, wako safe, wanasoma, wanalindwa, wanaangaliwa vizuri, wanalelewa vizuri na hawapati madhara yoyote ambayo yanaweza kuletwa na kwa sababu mama na daddy ama familia na jamaa na marafiki wameanza kukosana. We must protect our children. They are our number one priority. But in the meantime, tafadhali, let it be said, let it be known that kazi ya kulinda na kuangalia na kutunza watoto ni ya kila mmoja wetu. Yeah, that's all we had for today. So asanteni sana for listening to us. Tafadhali naomba uconsider subscribing if you haven't subscribed. We would appreciate that so much. Zaidi ya yote, send this message to a few individuals, especially families zile ambazo najua wanaweza saidika na hii message. Let it sink into our minds, into our systems that watoto ni number one. It's our number one priority kuwatunza. Please tia comment yako pia pale tuweze kujua vile unasema. But zaidi ya yote, I ask that you, my safeguarding families around the world, pray for the children of Martin wa Janet and Ruth wa Mum, so that they can be okay. All right? But in the meantime, asanteni sana, and let's meet in the next video. Until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.